Talk about mtazamo wa msaada ama mtazamo wa mtu ambao anahitaji kupata msaada. When the word talk about mtazamo wa msaada, let us move the word for understanding according to the way God is talking together with us. In the book of Isaiah chapter 17 verse 7, therefore word say, katika siku ile watu watamwangalia muumba wao. Katika siku ile watu watamwangalia muumba wao. Tutamwangalia. Wewe umwangalie muumba wako, umwangalie Mungu pekee. Umejua katika nyakati ambazo tuko katika nyakati za mwisho, nyakati ambapo watu wako selfish, kila mtu anahitaji tu chake, kila mtu anajiona tu ni yeye ndio wa muhimu, yeye ndio bora sana. So hakuna ushirikiano wa umoja wa upendo. That why word say, katika siku ile watu watamwangalia muumba wao. So that is the season that we are in. Na kama tuko katika hiyo season in, unapaswa kumwangalia Mungu, unapaswa kumtegemea, unapaswa kumtumaini. That why he said there, katika siku ile watu watamwangalia muumba wao na kuelekeza macho yao kwa yule aliye mtakatifu wa Israel, na kuelekeza macho yao kwa yule aliye mtakatifu wa Israel. Umejua kuelekeza macho ni kama kutazama mtu akusaidie. Mtu anayeelekeza macho ni mtu ambao, yani umeangalia, umeweka tumaini lako. Mtu fulani aweza kunisaidia, mtu fulani anaweza kunifikisha, mtu fulani anaweza kunifanyia. That why it says there, na kuweka tumaini, kuangalia, kuweka tumaini lao kwa Mungu. Macho yao itaelekea na kuelekeza macho yao kwa yule aliye mtakatifu wa Israel. Katika msaada na vitu ambazo unahitaji, katika msaada na vitu vinazokusumbua, katika msaada na vitu ambazo moyo wako inatamani Mungu afanye, elekeza macho yako kwa yule aliye mtakatifu pekee. Yeye hata kudisappoint. Mwanadamu anaweza kudisappoint, anaweza kuacha, anaweza kukuaibisha, lakini Mungu hawezi kukuaibisha. Yeye ni mtakatifu wa Israel, muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye utukufu, mwenye upako. Kwa hivyo mtumaini na umtegemee ili akuwezeshe. Let us continue when we check about the word in the book of Isaiah chapter 9 verse 13. Isaiah chapter 9 verse 13. And therefore what say? Isaiah chapter 9 verse 13. Ingawa aliwaadhibu watu, ingawa aliwaadhibu watu, hawakumrudia Mwenyezi Mungu wa majeshi. Ingawa aliwaadhibu. So sometimes you can't know, ama huwezi ukajua mbona unapitia, mbona hayo yanatendeka kwako. Sometimes unaweza pitia mahali ama hali fulani, lakini unapitia kwa sababu kuna adhabu ambayo Mungu anataka, anakuadhibu, kuna punishment, kuna makosa uliyofanya. So unapitia punishment, lakini katika kupitia hiyo punishment ni wakati wa kujielewa na kujitambua na kuangalia na kujiuliza maswali. Ni wapi ambapo nilipokosea? Ni wapi ambapo nimekosea? Ni kitu kipi ambacho nimefanya kisichopendeza Mungu, ambapo anaweza kuwa ameruhusu aya aya na aya yaweze kuja kwangu? Kumbuke kuna mateso ambayo yanaruhusiwa na Mungu yaje ili yakutie nguvu, ya kuwezeshe kujielewa vizuri, na kuna mateso ambayo yanakuja kwa sababu ya makosa na maovu ambayo mtu ametenda. So that why anasema mahali hapo, ingawa aliwaadhibu watu hawakumrudia Mwenyezi Mungu wa majeshi. So unapaswa kuwa mtu mwangalifu, unapaswa kuwa mtu so very careful wakati ambapo unapopitia mambo fulani. Jua ni chunguza kabisa ili utake kuelewa ni kwa sababu gani napitia mambo ama napitia hali hii. Naye Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, atakuwezesha na atakujalia kuelewa na kufahamu kile ambacho unapaswa kufanya, na baraka zake zitakujia akutoe katika dhiki ama katika mateso hayo ambayo unaopitia. Let us continue checking in Isaiah chapter 12 verse 6. Isaiah chapter 12 verse 6. Isaiah chapter 12 verse 6. Isaiah 12:6. And therefore what saying? Paseni sauti na kuimba kwa furaha, enyi wakazi wa Sioni, Maana aliye mkuu miongoni mwenu ndiye Mungu mtakatifu wa Israeli. Paseni sauti na kuimba, enyi wakasi wa Sioni, mupase sauti na kuimba, mupase sauti na kushukuru, kwa maana aliye katikati, aliye ndani, aliye miongoni mwetu ni Mungu wa Israel, aliye mkuu katikati yetu ni Mungu wa Israel, naye hajakusahau, hajakuacha. So unapaswa kupasa sauti, unapaswa kumlilia, unapaswa kumtafuta, unapaswa kumwambia God, enough it is enough, naomba unisaidie, naomba unijalie neema. And because word is saying that our God is a faithful, hawezi kuaibisha ama hawezi akakuacha. Atakujalia neema ya kuovercome, atakujalia neema ya kupata msaada kwa sababu umemwangalia, umemtazama. Manake pale mwanzo in the book of Isaiah, maandiko imesema katika siku ile watu watamwangalia muumba wao. So tuko katika season ambao tunapasa sauti, tunamuimbia Bwana, tunamtafuta yeye pekee ili aweze kuleta msaada, ili aweze kutoka katika dhiki, katika tabu hiyo, na kwa neema, kwa upendo, kwa huruma zake isiyokuwa na kipimo, ambao sio kama za mwanadamu, atakujalia neema ya kutoka, atakujalia neema ya kuwa salama salmin, atakujalia neema ya kupata kile ambacho moyo wako inataka kwa sababu ya uweza wake. So no regression kwa sababu ya kile ambacho imekwisha pita in the past, wachana hiyo ikuwe past. Umtumaini Mungu, umtegemee Mungu hata kama unapitia nini, Bwana hatakuaibisha ama hatakuacha. Let us continue ili tuweze kuelewa zaidi, manake hapo imetuambia tupase sauti, tumuimbie. Je, mtu anaweza kupasa sauti wakati ambapo ako katika dhiki? Je, mtu anaweza kupasa sauti wakati ambapo anaugua ama wakati ambapo anahitaji msaada? But the word of God say, paseni sauti na kumuimbia. So usije ukahuzunika ama ukawa na dhiki tu kwa sababu ya season ama mapito ambayo unapitia. Wacha hiyo iwe na ni lesson ambayo unapitia. Haiendi kukuangusha ama kukusambaratisha, inaenda kufanya mambo mapya na mambo makuu in your life. That's why word say, paseni sauti na kuimba. Move there, it says that yes, tumulilie Mungu. Let us check in the book of Zechariah chapter 10, chapter 12 verse 10. Word of God say there, wazao wa Daudi na wakazi wa mji wa Yerusalemu, nitawajaza roho ya huruma na maombi. Nitawajaza roho ya huruma na maombi. So hii roho ya huruma na maombi ambayo Mungu anakujaza, we mwenyewe jihurumie, we mwenyewe jiulize, we mwenyewe kuwa kama mtu mwenye anaomboleza mtoto wake wa kiupekee. We mwenyewe jiangalie, useme ya kwamba oh, enough it is enough. Mungu nakutazamia, Mungu nakuangalia. Hii hali yangu hakuna mtu anaweza kunitoa. Hii hali yangu hakuna mtu anaweza kunisaidia. Hii hali yangu hakuna mtu anaweza kunifikisha pale naenda. Ninakutazama, njoo unisaidie, njoo unijalie neema, njoo unifikishe. And because word say our God is a faithful father, hawezi kukuaibisha ama hawezi akakuacha. Lazima atatenda kile ambacho moyo wako inataka ama kile ambacho unachomwambia. Hakuna siku ambacho Mungu ameaibisha wale wanaomtumaini ama mtu anayemtegemea. Mtu mwenye anategemea Mungu au kumtumaini Mungu, huyo mtu hupata huruma na fadhili za Mungu za kumfikisha mahali pale penye anaenda kwa njia ambayo imenyooka kabisa. So let us check in the book of Mika 7:7 ili tuweze kuelewa zaidi. Mika chapter 7:7 ili tuweze kuelewa zaidi. Why? Mbona neno inatuambia ya kwamba tumtazamie yeye aliye juu katika nyakati hizo? Word say watamtazamia yeye aliye juu, yule aliye juu pekee, huyo ndio watakuwa wakimtazamia. So tunapomtazamia, je, kuna msaada ambao anaweza akatuletea? Kuna msaada ambao tunaweza tukapata kwake? Kuna vile ambavyo anaweza akatufikisha mahali pale penye ametuahidia ama mahali pale penye tunaenda. Haya yote yanawezekana uweze kuyapata ama uweze Kuyapokea kulingana na jinsi ambavyo we mwenyewe utakavyokuwa unamtafuta Mungu. Umejua mtu mwenye anatafuta Mungu ni tofauti na mtu mwenye anatafuta watu. Mtafuta watu ni tofauti na mtu mwenye anatafuta Mungu. So mtu mwenye anatafuta Mungu kwake ako na msaada, kwake ako na msaada, ako na baraka, ako na fadhili, ako na neema kwa sababu ya kumtafuta Mungu. When we go in the book of Micah chapter 7 verse 7, what say? Lakini mimi nitamtumainia Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nitamtumainia Mwenyezi Mungu. Kumtumainia, kumtazamia. Natumaini kuna mtu asijui kama kuna wakati ambapo umewahi tafuta msaada, mtu akusaidia uko mgonjwa, mtu akusaidia wakati ambapo hauna fedha, mtu akusaidia wakati ambapo unahitaji kitu fulani. It says, lakini mimi nitamtumaini Mwenyezi Mungu. Namtazamia Mungu mwenye kuniokoa, Mungu wangu atanisikiliza. Namtazamia Mungu mwenye kuokoa, Mungu wangu atanisikiliza. Atanijalia neema, atanipa kile ambacho moyo wangu inatamani. Hataniwacha nifedhaike ama nitayarike siku zote, lakini kwa neema, kwa sababu niko katika maombi. Mtu mwenye anatumaini mtu fulani kila wakati na kila saa, macho yake huwa ikimtazama tu, ikitazama tu mtu fulani, ikingojea tu huyo mtu. So katika hiyo tunatazamia tu Mungu tu, ili aje atutoe, ili aje atusaidie, ili aje atuimarishe, aje atufikishe mahali pale penye tunaenda. And by the grace of God unaweza jikuta kwamba umefika mahali penye unaenda kwa neema ya Mungu. Mwanadamu hawezi kufikisha, lakini Mungu ako na uwezo. That why amesema, lakini mimi nitamtumainia Mungu pekee. Nitamomba, nitamngoja. So tumaini Mungu pekee, muombe na umngoje. Isaiah chapter 2 verse 12. Isaiah chapter 2 verse 12, as we are going to conclude. Therefore, Isaiah chapter 2 verse 12, it says there, Isaiah chapter 2 verse 12, naam, yaja siku ya Mwenyezi Mungu wa majeshi dhidi ya wenye kiburi na majivuno, dhidi ya wote wanaojikweza. Naam, yaja siku ya Mungu. It says that, naam, yaja siku ya Mwenyezi Mungu wa majeshi, siku ya kukulipishia kisasi, siku ya kukutetea, siku ya kukupa kile ambacho moyo wako inataka, siku ya kupokea kile ambacho hukukuwa umepata. Yaja siku ya Mungu ya kuzima au wenye majivuno, ya kuzima au wenye kujikweza, au wenye wako juu yako, au wenye wanakuongelelea. Yaja siku ya Mungu. Naam, yaja siku ya Mungu. So just continue, wait upon the Lord, continue, call upon the name of the Lord, continue. God is faithful, hakuna kisichowezekana kwake. That why amesema niite, nitakuitikia, nitakufichulia mambo makubwa, magumu, mazito, yale usiyoweza kuyajua. Our God is a faithful Father. So hata kama una fail, God is a faithful and is going to help. When we check in about Isaiah chapter 10 verse 20, the word of God say there, siku ile wazao wa Yakobo watakaobaki, naam, Waisraeli watakaosalia, hawatalitegemea tena taifa lililowaadhibu. Hawatalitegemea tena taifa lililowaadhibu, bali watamtegemea kabisa Mwenyezi Mungu mtakatifu wa Israel. Mtu anakuadhibu, anakudhihaki, anakuongelesha vile ambavyo anavyojisikia. But what say kwa wale wanaomtazama Mungu, wale wanaomngoja siku hiyo, siku ile, watu hautakuwa unategemea tena mtu huyu aweze kudhihaki, kudhulumu, bali watamtegemea Mungu wa Israel. Put your trust, put your hope, put your faith in God. God is faithful. Hatakuaibisha, hatakuangusha, manake wema na utukufu wake iko kwa wale ambao wanamngojea. Let us read the last word as we conclude this conversation, and I know that you are blessed katika yale ambao umepokea, mafundisho ambao umepata in the word of God. Mungu sio mwanadamu adhihaki ama adanganye. Mwanadamu anaweza kudanganya, lakini Mungu hakuna siku hata moja anaweza akakudanganya.
When we check in the about Isaiah, not Isaiah chapter, not Isaiah, Psalms chapter 96 verse 6, 96 verse 6, as we conclude there, utukufu na fahari vya mzunguka, nguvu na uzuri vyalijaza hekalu lake. Utukufu na fahari vya mzunguka. So utukufu wa kukuwezesha, utukufu ya kukupatia, utukufu wa enzi, chochote ambacho unataka, hizo vitu zote zinamzunguka. So endelea mbele kumtumaini na kumtazamia. Nguvu na uzuri vinajaza hekalu. Nguvu na uzuri. So nguvu ya kusimama, nguvu ya kuovercome, nguvu ya kupokea, nguvu ya kufika mahali pale penye unaenda, ziko na yeye pekee. Mtumaini mwamba yetu, mngojee mwamba wetu, naye atakupa kila ambacho moyo wako inahitaji. God bless you. I wish you all the best, and I pray that God will give you the power to win and to overcome the challenge that you are in. Because what say, katika siku hiyo watu watamtazama na kumtegemea muumba wao pekee. So mtazamie Mungu na umtegemee yeye pekee, atakufikisha pale unaenda. Father, I pray for my listener, mtazamaji wangu, mjalie neema, utukufu na baraka. Wakati anapokungoja na anakutazamia, mpatie kila ambacho moyo wake inatamani, matakwa moyo wake, na jina lako litukuzwe ukitenda. In the mighty name of Lord Jesus Christ, we do pray. I trust that you are going to answer. In the mighty name of Lord Jesus, we pray and we believe. Amen. Bwana wa mbinguni akubariki, akujalie neema, utukufu katika yale ambayo unahitaji. Your first time to join, karibu sana. Make sure that you subscribe, comment, like and share for each others. Utukufu wa Mungu ikufikie. Shalom and bye bye.